Yanga kama bajaji imekaa katikati ya barabara, sisi tugreda tunachonga barabara, tunachokifanya.
Unadhihirisha Young Africans ubingwa huu achukui msimu.
Yanga ni bajaji kakaa mbele, mimi greda nakuja. Mimi greda, Yanga bajaji kakaa mbele, yani bajaji imekaa mbele, mimi na greda nakuja hivi. Pisha njia, kana bajaji yako uone. Ndio sisi umsimu tulivyo, tumejipanga, tume arrangement. You know arrangement? You understand the arrangement? Mpangilio. Ya sisi tupo kwa ajili ya mpangilio. Si ndio? Sisi kitaalamu mpangilio. Hasa tumeacha mambo ya kitaalamu kidogo, tunaongelea ushabiki kuhusu mpira wetu. Sikiliza. Sisi Simba tulivyo, sisi Simba. Simba tumetengeneza timu yetu kwa ajili ya kupambania ubingwa, kurudisha heshima yetu. Sasa sisi heshima kuna mawili, utupe kwa hiari au tuchukue kwa nguvu heshima yako. Sasa kama tutakwambia tupe heshima, kama utatupa kwa hiari utatugea, kama ukikataa tunachukua heshima kwa nguvu. Sisi hatuna wema hata mara moja umsimu, ni ubaya tu.
Wanasema gusa achia, uchukue kikombe cha ligi kuu soka Tanzania bara.
Gusa achia mwache nani? Nguvu ya leo nisikilize. Kama kweli ili ngoja nikufahamisheni kitu kimoja mkielewe. Yanga inawezekana akawa na timu nzuri, lakini hawana viongozi wazuri kutengeneza mifumo yao kufikia malengo yao. Hii nguvu wanayotumia leo kumpiga huyu Kagera 4 huyo. Washinda kutumia nguvu kupata goli moja ile mechi ya klabu bingwa. Nguvu hii goli hilo moja tu kupata wameshindwa. Hivi unajua ile mechi kwa ina faida gani kwa Yanga? Ile mechi angeshinda Yanga angekuwa watano Afrika.
Sasa hivi wao wazungumzii. Sasa hivi wana malengo yao mawili tu Mandala.
Nisikilize, ngoja basi. Listen to me, listen to me, listen to me. Ile mechi Yanga angeshinda, ngoja nikupe faida ambayo wangekuwa nazo mpaka sasa hivi. Wangekuwa nafasi ya 5, wangemtoa Wydad kule juu, wangempita Simba Sports, yaani sasa wangetunyamazisha mdomo, wangeshinda ile mechi. Ile mechi wangeshinda, wangevaa ile jezi ya klabu bingwa ambayo ndio jezi nzuri namba 2 Afrika msimu wote huu. Lakini sasa hivi ile jezi hawezi kuvaa. Anavaa anaenda kucheza nini?
Wanasema sasa hivi kule washatolewa.
Jibu swali.
Malengo yao ni ligi.
Ile jibu, ile jezi wanavaa anaenda kucheza nini?
Washatolewa.
Jibu swali, ile jezi waliotengeneza ya pili Afrika wanavaa wanaenda kucheza nini? Na washauri watengeneze jezi ya pili ya FA, jezi ya FA watengeneze kwa ajili ya ligi ya FA. Sikiliza. Sisi hapa huu msimu tumepanga kuna kitu kinaitwa documentary. Yaani documentary kila mtu kapewa upande wake acheze anavyoweza yeye. Sisi mashabiki tuna upande wetu, tunacheza tunavyoweza sisi. Lengo ni moja kwa ajili ya kutimiza malengo ya Simba. Lengo letu kuu kuleta ubingwa wa shirikisho hapa. Narudia mara 100 tunaleta ubingwa. Lengo la pili kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Yanga kama kakaa juu, sawa sawa bajaji imekaa mbele afu Simba greda inakuja inachonga barabara. Kwa hiyo tunakwambia pisha mbele. Sisi kesho tunafanya hivi, pisha mbele. Kaa mbele tunakwambia pisha mbele. Yaani kazi ni moja, unapisha.
Christina anakuambia nyuki akumbatiwe.
Nani? Mimi sija, ngoja nikuulize swali rahisi.
Christina Mwagala.
Kidogo swali rahisi. Taja timu za Dar es Salaam alizocheza nazo Singida, Tabora, taja. Kwa nini si mechi ya Simba anairuka? Kwa nini mechi ya Simba anairuka? Wao mngemuuliza nyinyi si waandishi, afu nyinyi waandishi nawafundisheni kila siku. Ukimhoji mtu kama kuna sehemu anakosea, jaribu kumweka sawa. Kwa nini mechi ya Simba anairuka?
Ni michongo.
Kwa nini mechi ya Simba anairuka?
Ni michongo.
Yeye mchongo upi?
Michongo. Kwa ndugu mwandishi, naomba kitu kimoja.
Upi?
Kama ukijua hii mechi, nisikilize, hii mechi ya Simba ilibidi ianze.
Kaingilia mawigi.
Alafu sisi Yanga tucheze kesho. Na maana kitu kizungumza kitu moja. Lakini ukiangalia Karia, tunajua Karia ni Simba. Alafu kitu ukiangalia huyo Aden Rage ambaye kwa zamani ni mwenyekiti wa Simba, sasa hivi ni mwenyekiti wa Tabora. Kwa hiyo kuna wichi wichi. Unajua kitu kile kinachoendelea. Sisi tupo kwa ajili ya kupambana, sisi hatuko kwa ajili ya kutoa noti.
Okay, sikiliza. Huyu katoa kodi afu kodi zake kidogo hazina. Huyu mdogo wangu nikuelewesha kitu kimoja, watu wa Yanga msiokijua. Unajua kwa nini mimi nakuaga mkweli? Mimi nimebezi sehemu moja, mimi nimebezi kwenye ukweli huo mmoja. Kitu sio kijua Tanzania hii, ukimuona mwandishi, ukimuona askari, ukimuona polisi, ukimuona shehe, ukimuona mchungaji, kama sio Simba basi Yanga. Nisikilize. Hii nchi ukimwona polisi, askari, mgambo, mwandishi, sijui nani, kama sio Simba basi Yanga.
Kwa hiyo unamaanisha
Kwa hiyo wewe ukisema sijui nani yule Yanga, yule Simba, si Simba, tunaweza kutajia watu wako mpaka ndani ya Yanga. Nikutajie watu wako wa Yanga Simba, nikutajie.
taja.
Nikutajie.
Taja.
Haribu JSM hujui kama Simba, wewe hujui. Waarabu wote nchi hii Simba. Nisikilize. Simba imefunguliwa katika kisima cha mafuta Misri. Haribu JSM yupo, Bakhresa yupo, Mo Dewji yupo. Kwa hiyo kuanzia Haribu JSM, Mo wote wale Simba. Basi tukwambia Haribu JSM Simba.
Unataka kujua JSM nani?
Sio utake ujue, tunakwambia sisi Wakongwe.
Unataka kujua JSM nani? Naomba unataka kujua JSM nani?
Wewe mpira unaweza kufuatilia mwaka gani? Ngoja.
Nataka nijibu, unataka kujua JSM nani?
Tuangalie huu mpira unaweza kufuatilia mwaka gani?
Nataka nikuulize unajua JSM nani?
Nani?
Unataka kujua JSM nani?
Si JSM.
GSM mimi nimekwambia
Teseka sana ndugu yangu. Ndugu waandishi, naomba kitu kimoja, nizungumze kitu kimoja. Unajua sisi tuko kwa ajili ya burudani. Sisi tuko kwa ajili ya ushabiki, lakini kuna wakati lazima tuongee vitu ambavyo vimenyooka na kuna wakati lazima tuongee vitu ambavyo vya kisoka. Kama sasa hivi nyinyi waandishi wa habari mnapambana sana kuiboresha ligi ya Tanzania NBC, kushika mpaka nafasi ya kwanza. Kama tulianzia nafasi ya 10, tukaja nafasi ya 8, mpaka sasa hivi nafasi ya 4. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini ipo siku watakuja kujua kwamba Yanga itawakilisha vyema ligi ya Tanzania NBC, kwamba kuongea ukweli na kufanya vitu vya ukweli.
wangu nikuulize.
Nisikilize, ngoja kwa kitu moja, ngoja malimu.
Kuna kitu nakuuliza hapo hapo, samani. Wewe umesema namshika huyu. Kasema ligi yetu sasa hivi ya ngapi? Ya 4.
Ya 4.
Mwalimu wenu juzi kataka kusema ligi yetu sisi sio bora. Yaani nafasi ya 4 tumependelewa. Na nyinyi wote mkaunga mkono. Leo hii kafu imewashushua imekuja ligi ya 4 tena mmerudi tena. Jaribuni kuelewa mpira. Ngoja nikuelewesheni wadogo zetu watu wa Yanga nyinyi. Sisi tumeutendea hadhi sana mpira wetu wa Tanzania huu, tumetoa sana majasho yetu sisi wana Simba. Mpaka ligi yetu kuwa ya 4 Afrika. Nyinyi mnakuja mnaukosoa mpira wetu, mnasema ligi yetu sisi dhaifu. Tulichafuka sisi mioyo wana Simba. Na nyinyi kwa nini alizungumza?
Alizungumza kwa maana, mnajua maana dhaifu. Alizungumza kwa sababu ligi haieleweki, vipengele ambavyo vinapangwa.
Kwa nini asiseme dhaifu?
Nisikilize, nazungumza kwa sababu nisikilize.
Wewe ngoja sema dhaifu.
Alizungumza hivyo dhaifu kwa sababu gani? Kwamba wachezaji wanakaa ndani takriban miezi karibia mwezi, kulikuwa karibia wiki mbili. Umeona kushindana mashindano ya chani ambayo ilisogeza mbele kidogo. Unakaja wiki mbili. Ina maana kuna figisu ambazo zinaendelea ndani ya nini? Shirikisho la Tanzania TFF.
Kwani
Nisikilize kwa makini.
Tumalize hili Mandala, tuache utata. Mandala anasema Young Africans imekaa kwa muda pale kileleni. Kesho yeye bado hajacheza pale Tabora.
Labda niombe kitu kimoja. Huu mpira una matukio matatu. Tukio la kwanza ni kushinda, tukio la pili ni kudraw na tukio la tatu ni kufungwa. Umeelewa? Sisi tumeondoka na alama 3 na magoli 4. Alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamshukuru, japokuwa tulipigwa na mvua. Sisi ni mashabiki na pia ni wanachama halisi ambao wenye uchungu na timu. Umeelewa? Yeye anatupa karata yake 3 Tabora. Umeelewa? Tabora tulicheza nao, tulipoteza game yetu, tuliumia. Umeelewa? Tabora ni timu nzuri kwa sababu alifunga mpaka Azam, alifunga na sisi. Lakini ukiangalia Tabora kuna wachezaji ambao kikubwa ambao kiliniuma, wachezaji kama 7 ambao vigezo havijakamilika. Hii kitu inaniumiza kichwa mpaka sasa hivi. Kwa yote mechi ya kesho namwachia Mwenyezi Mungu. Siwezi kuzungumza chochote. Namwachia Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupanga matokeo ya kesho. Siwezi kuzungumzia yote kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaniumiza. Umeelewa? Siwezi kuzungumzia, lakini matokeo ya kesho naomba niongee ndugu waandishi wa habari, namwachia Mwenyezi Mungu. Kikubwa leo mimi nimeshinda na kikubwa leo nimeondoka na alama 3 na magoli 4. Kikubwa yani, lakini japokuwa namwachia Mwenyezi Mungu huku nanena moyoni, Mwenyezi Mungu, sawa, naomba nibariki, naomba usaidie nchi iwe na furaha, naomba pia kesho mechi ya kesho ushindi kwake iwe draw. Nimemaliza.
haya, sikiliza kidogo, usiondoke kijana. Huyu anasemaje? Anasikitika wachezaji hawajapewa vibali. Anasikitika sijui kuna nini na nini. Sijui Tabora ilicheza na wao hawajui mpira. Kuna kitu kinaitwa timu. Maana team definition yake kuanzia mtu mmoja na kuendelea, na ndio maana timu inasajili wachezaji kuanzia 1 mpaka 40, wengine mpaka 30. Maana yake kuna emergency inatokea, hawana washiriki. Kwa hiyo timu inaposajili wachezaji wanachukua wachezaji wote bora, si ndio? Kwa hiyo usiseme tu ana kibali. Kwani Tabora na mchezaji mmoja aliokosa vibali ndio wao?
Kuna wachezaji muhimu.
Muhimu ipi? Kuna mchezaji muhimu ndio kuna sio muhimu.
Kuna wachezaji muhimu.
Mandala, tumalize zogo.
Wapo muhimu.
Nyuki anakumbatiwa akumbatiwi.
Nyuki sisi tunatafuna. Kwani nyuki tumempiga sisi, wewe hujakuwepo. Wewe ulikuwa hujazaliwa.
Atakumbatia nyuki.
Kipindi tunamfunga huyo nyuki wako, wewe hujazaliwa, ulikuwa mdogo.
Sasa ulikuta timu iko vizuri.
Ipi sasa iko vizuri?
Ulikuta timu iko, wachezaji wengi walikuwa
Ipi?
Makambo
wapo.
Ipi?
hajacheza.
Wakapo kuja wachezaji wengi.
Siasa, siasa
Hayakuba hajacheza.
Sasa ukizungumzia siasa, siasa mnazo nyinyi Simba.
ndio kilichobaki.
Nyie siasa mnacheza
Nguvu ya leo, nisikilize.
Siasa mnazo nyinyi Simba.
Nguvu ya leo tumia leo hii. Umesikia?
siasa.
Na mshauri GSM, ushauri wa GSM. Ushauri kwa ajili ya GSM asikilize kwa makini.
Una ushauri wa kumshauri JSM?
Ushauri wa GSM usikilize.
Wewe tumsikize shauri gani?
Hii nguvu aliyotumia leo na ile nguvu ya popcorn, waliocheza popcorn na leo. Wangetumia ile mechi ile ya klabu bingwa pale goli moja tu ingewafikisha mbali sana.
Nyie si mlienda kuharibu mechi ya pale hatujui. Ni Mandala.
Nashukuru.